Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Tasduru illa an dawika al-adwa'u. Rejea Hamzia, wewe ndio taa ya kila fadhila, fadhila zote, ubora wa aina zote. Hakuna mwangaza, hakuna kinachotokea katika adhwa, miangaza, illa an dawika, isipokuwa ni kutokana na mwangaza wako. Akikusudia adhwa ni nini? Ni ulumi, ni ilmu, kwa sababu Mtume kaitwa dhatul ulum, laka dhatul ulumi, wewe una dhati ya ilmu. Tena sio dhatul ulumi lak, bali ni laka dhatul ulumi. Qudima jarul wal majruri liifadati takhsis, kumetangulizwa jaru na majruri kuonyesha speciality kwamba ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni special ilmu ambayo hakuna anayemzidi Mtume. Tena min alimi lghaib, hakusema min alimi shahada, min alimi lghaib, kutoka kwa mjuzi wa ghaibu. Unajua kwa nini hakutaja min alimi shahada? Ukiacha masuala ya kuchunga mizani, ukileta kwenye hakika yake ni kwamba ilmu hasa ya mambo ya hakika yako kwenye ghaibu, na sisi wanadamu, wama utitu min alilmi illa qalila, hamkupewa ilmu ila kisehemu kidogo sana, Mungu anasema. Kwa sababu katika sayansi ghaibu ni asilimia, ghaibu ni intangible universe. Sisi tuko na ulimwengu za aina mbili, tangible na intangible. Tangible ni hii alamu shahada, huu ulimwengu unaonekana huu, ambapo alamu shahada ni alamu nasut, ndio ulimwengu mfupi, lakini alamu lghaibi ni ulimwengu mpana, kwa sababu ni alamu lmalakut, alamu ljabarut, alamu lahut. Zote ni ulimwengu hizi tatu ni aina za ulimwengu za ghaib. Kwa hiyo ghaibu ni kubwa katika sayansi. Wakasema hii shahada, huu ulimwengu tunaweza tukaugusa, tukasoma, tukajua, tukafanyaje, mambo yake ni asilimia 14 tu, lakini ulimwengu wa ghaibu ni asilimia 86 sayansi. Lakini upande wetu sisi ni kwamba alamu shahada ni asilimia 2 tu, alamu ghaibi ni asilimia 98. Na ghaibu zinagawanyika makundi, kuna ghaibu lmushahada na ghaibu ghairu lmushahada na ghaibu ghairu na ghaibu ghairu lmushahada ni ghairu lmushahada shadid wa ghairu lmushahada alkhafif. Lakini ulimwengu upo ambao katika huu ghaibu ambao ni mushahada ni ile ambao ni possibilized tangible universe, kwamba ni ile ulimwengu ambao unaweza wewe, possibilized intangible universe, ulimwengu ambao unaweza kuwezeshwa ukauona. Kwa mfano, mdudu wa coronavirus yuko kwenye alamul ghaibi yule, lakini ghaibu yake ni nini? Ni ghaibu ambayo ni mushahada. Waweza ukafanya jitihada za kimicroscope za madarubini ukamuona bakteria anayetusababishia magonjwa chungu nzima.
Ukiona wewe una maradhi ya TB, ni bakteria yule, lakini huwezi ukamuona yule, haonekani kwa macho ya kawaida. Yuko Mwenyezi Mungu mwenyewe kamweka katika alamul ghaib. Lakini ghaibu gani? Ghaibu mushahada. Lakini kuna ghaibu ghairu mushahada, mpaka kiyama haitaonekana, itakuwa ni imani tu. Hapa watu wote, watu wa sayansi, wasokuwa na sayansi, tuna imani. Sisi tunaamini kwamba kuna protini. Watu wa sayansi wanaamini kuna protini na kuna vitamins. Lakini huyo wa sayansi, hata huyo profesa wa nutrition, muambie protini haswa unaweza ukaniletea tukaiona hapa tukacheza cheza nayo na vitamins, hakuna bwana. Ni alamu gani? Ni alamul ghaibi, lakini ipo katika ulimwengu wetu. Basi ina maana alamul ghaibi iko mbali. Kuna alamu ghaibi ya mbali kabisa, ni ilmu ya roho. Roho, na Mwenyezi Mungu akazuia asijue mtu yoyote roho, nafsi, akili. Sema tu huyu bwana ana akili, lakini nakuapieni kwa Mungu hakuna ambaye kawahi kuiona akili. Sijui uko peponi kama tutaonyeshwa akili ndio hii, maanake huko kuna ambacho fiha matashtahi anfusu, sio? Ndani ya pepo kuna ile ambayo nafsi inatamani ikapata, lakini kwa hapa duniani Mungu kaificha akili kama alivyoficha thawabu na kaficha pia nafsi. Mtu tunasema nafsi yake mbaya, lakini huwezi ukaiona kwa sababu ni alamu gani? Alamul ghaib. Kwa alamul ghaibi, kwa ukubwa wake Mwenyezi Busiri akachagua umueleze mtu mkubwa kulingana na makubwa yake. Unajua watu wakubwa wanaelezwa kwa lugha kubwa. Akasema laka dhatul ulumi min alimi lghaibi wa minha li adam al asma. Peke yako Muhammad ndio mwenye dhati ya ilmu, tena kutoka kwa yule mjuzi wa ghaib. Na bila ghaibu bwana, maisha pia hayaendi, kwa sababu waonaje mtu kama hana akili, maisha yatakwenda? Ni ghaibu, ghaibu ambao unaweza ukaitafakari. Ndio sababu kusema kwamba adhabu za kaburini zipo au hazipo? Zipo. Kwa nini hatuzioni na tunaweka watu makaburini? Pia anza kujiuliza kwa nini akili yako huioni na unayo wewe mwenyewe. Huo ni alamul ghaibi bwana. Wewe alamul ghaibi wataka kuona na uko kwenye alamu shahada ya alamu nasut, ni ulimwengu dhaifu dhalil. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma hiyo ma yantiqu anil hawa in huwa illa.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati